Hii ni safari ya kumiliki kamera nzuri. Shalom shalom, unavyoona ndivyo hivyo ilivyo. Mungu ametujalia. Haya ni maji yanatoka kitu kama kilomita 1. Hawa wote ni washindi, wameamua kujitolea katika kazi hii. Unaweza ukamwona hapa Samueli, ila akiwa kwenye mfungo yeye anajua ni mfungo wa nini, mwenyewe anajua. Mgembe mgembe, ila tunamshukuru Mungu ni amani amani. Shalom shalom Samueli.
Shalom sana.
Habari za uzima?
Njema.
Naona unaleta maji kwa ajili ya kulowanisha udongo
Ila ndio kwenye mfungo wa masaa 6.
Wa masaa 6. Sio mbaya, wewe mtumikie Mungu atakurejeshea, maana mbingu ziko wazi. Mwezi wa 6 na hapo Mungu anataka ajitwalie ushuhuda juu yako. Huzuni na kuugua kuweze kufanyaje? Unaweza ukamuona huyu ni mtumishi.
Matie bila kuanguka.
Huyu ni dereva tunamwaminia katika madhabahu hii, ana control mwamba huyu. Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Mungu akubariki. Nadhani wewe Mungu hajasema utaenda wapi, ila subiri kwanza.
Kako.
Wewe bakia makao makuu. Bado makao makuu inamhusu.
Ndio Iparamasa. Justina, uko vipi? Saa 4 sasa hivi.
Peleka
Saa 4 sasa hivi.
Samueli.
Saa 4.
Tuendelee kuwa mchungaji wa Sobola.
Wewe wasema. Sobola.
Sasa ni kuweka.
Nilisikia Tabora, kumbe Sobola.
Kwenye machimbo.
Kwenye Sobola huko.
Unasema haleluya. Nini nini? Leo unapohubiri
Baada ya kutambulisha Biblia unatambulisha moko.
unatambulisha moko. Haleluya.
Na kila ukihubiri unachukulia mfano kwa wachimbaji.
Mbona wachimbaji hawakati tamaa? Lakini watu kwenye neno la Mungu unakata tamaa.
Nakata tamaa. Mungu awahurumie sana.
Kwa kweli Mungu ni mwema.
Mungu umekaribia kufunguliwa. Oho,
Ninga kuimija. Oleja kuimija.
Wewe kangaleke.